Huna hofu kurudi nchini?
No, ndio maana nimerudi, sina hofu yoyote na ndio maana mmeniona nimerudi bila shida yoyote kwa sababu hamna kosa ambayo nimefanya na nimetekeleza wajibu wangu kama kiongozi wa kisiasa, kama mbunge, na sina hofu kabisa na nitaendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Ziara yako vipi mafanikio?
Ilikuwa na mafanikio makubwa sana na ndio maana watawala wanahangaika na wanaendelea na vitisho kwa sababu ya mafanikio ya ziara ambayo nilikuwa nayo.
Umejipangaje baada ya kuwa umerudi sasa?
Kesho tuna kesi. Kesho tunaenda kupata uamuzi mdogo wa mahakama kuhusu kesi ya uchochezi inayonikabili. Lakini pia tuna kesi ya uvunjaji wa katiba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimuondoa madarakani mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali bila kufuata katiba. Kwa hiyo kesho kesi inaendelea pia. Kwa hiyo ni siku ya kesi tu kesho. Baada ya hapo tunaendelea na masuala mengine ya chama. Unajua kuna mchakato wa uchaguzi ndani ya chama, kuna taratibu za kuchukua fomu na bado natafakari nichukue fomu nafasi gani ya chama. Kwa hiyo nadhani kesho, sijui kama kina Ado wameandaa, tunaweza tukafanya utaratibu wa namna gani ya kuweza kuchukua fomu ili kuweza kuendelea na shughuli nyingine. Lakini tunafahamu kwamba nina jimbo, kwa hiyo kuna kazi za jimboni ambazo lazima kuzifanya. Kwa hiyo inatakiwa niende jimboni mara moja kwa haraka kwa ajili ya kuendelea na shughuli za jimboni.
Neno lako kwa wanachama wako na Watanzania kwa ujumla baada ya kumerudi?
Watanzania wafahamu kwamba nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi na lazima kuwe na tofauti za mawazo, tofauti za mikakati na tofauti za mitazamo. Na inatakiwa wanasiasa badala ya kutumia dola, kutumia vitisho, tushindane kwenye hoja. Ndio jambo la msingi ambalo Watanzania wanapaswa kulifahamu na hili ndio ambao wanapaswa kuishi nalo.